Upendo wa kwanza ni upendo unaitwa agape. Agape ni ule upendo wa kiungu ambao Mungu alitupenda without any condition. Mungu alitupenda bila condition yoyote. Na huo upendo huo huo tu, Biblia inasema jinsi alivyotupenda, nanyi wazee hivyo hivyo ndivyo mpende wake wenu. Ni urukundo rudakundira umuntu icyo ashoboye n'icyo ananiwe. Ubwo ni bwo rwa mbere. Urundi rwita phileo ni urukundo rwa friendship, rwo kurema ubushuti. Kama huyo mke wako siyo rafiki yako, kama umeshindwa kutengeneza urafiki na mzee wako. Irya gatatu ni eros, barwita ni ijambo ry'icyongereza ryitwa ngo ni sexual love. Sexual love ni upendo wa kijinsia ambayo mtu anafaa kumpenda mke wake mmoja, wala asiwe na tamaa ya mke mwingine. Ni upendo ambao mtu anafaa kumpenda mzee wake mmoja, wala asiwe na hata siku moja kuchungulia kumfikiria mke wa wenyewe. Rwitwa sexual love. Najua watu wengine ndagira ngo sinaguye, turacyari kumwe kweli? Munyikirize kandi amen. Munyikirize cyane amen. Munyihanganire ga si. Nataka Mungu atusaidie tuwe na familia za Kikristo. Nilikuwa nasikiza wazee wetu wakiongea kwamba kitambo wanawake ndio walikuwa wanatoroka nyumbani, lakini siku hizi ndio wazee ndio wanatoroka nyumbani. Niko abasaza numvishe ikiganiro bakoze, baravuga ngo kera hagaze hahukana abagore, ariko ubu nyine basigaye bahukana abagabo. Mukabona umugabo bagiye kumutarura, ese ni ukumucura, ngo agaruke mu rugo rwiwe, ugakurayo amaso. Sema amen. Sema amen. Sema sana amen. Kama kuna kitu Mungu anataka ni tutengeneze boma zetu, tutengeneze familia zetu kwa njia ya kiungu, tuishi maisha ya kiungu. Hapa kuna wazee waliishiwa na huu upendo unaitwa eros. Hamuonei bibi yake, umugore wiwe ntakimutekereza namba, asigaye amubona nka kurya kundi mugabo mugenzi we, ntagitekereza ko ari umugore cyangwa umugabo we. Na Sunday nilikuwa nawaambia, Sunday ndio nilikuwa nawaambia, na ninajua hii ninawaambia sio mithali, ibi mbabwira si imigani. Wengine waliachana wakaogopa tu, wakasema tukisema tuachane na hawa watoto wote tuko nao hapa nje watatufanya wimbo. Bagatandukana mu nzu, bakaguma mu nzu ariko baratandukanye. Tubura umukristo, uri umupagani. Jambo la pili ni trust, ni cyizere. Kwa nyumba zetu, kwa boma zetu, wale watu tunaishi nao, wengine wamekosa uaminifu. Ndiyo sababu kwa njia ya Kikristo ama kwa njia ya kanisa, bibi anafaa kuwa mwaminifu kwa mzee wake na mzee anafaa kuwa mwaminifu kwa bibi yake. Na uaminifu ni nini? Uaminifu kwa kwanza ni fidelity. Fidelity ni igihe umuntu adashobora guca inyuma ya mugenzi we. Na ninajua kuna watu wengi wanatajwa waja muri uyu muhana, sijui maisha yenu, lakini kuna wengine wanashutumiwa kwamba Wanatembea na wanawake wa wenyewe, wengine wanatembea na wazee wa wenyewe. Kuna mtu nilikuwa alituchekesha tu, yaratubwiye ngo yabonye umugabo uri kumwe n'umugore utari uwiwe kuri moto imwe. Noneho ngo aramubaza ati: "Ariko ko ntarakubonana n'umugore wawe kuri moto, wikoranye n'umugore w'abandi kuri moto gute?" Hapa kuna wazee wengine hawezi, ntashobora guhobera umugore we, ariko ahobera umugore w'abandi ukagira ngo aramucamo kabiri. Sema amen. Sema amen. Munyikirize kandi sema amen. Muzamure amaboko duhe Imana icyubahiro. Asifiwe Yesu Kristo. Hiyo nawaambia ni ukweli. Wengine hapa nyumbani kwao wazee ni simba, lakini akiwa na mzee wengine na mke wa wengine ni mpole, ni mpole, hata anaongea tu akicheka, lakini kwake ni simba. Nilikuwa nawaambia uaminifu, ubwizegwa. Ijambo rya mbere ni fidelite. Icya kabiri ni ko ndabura terme nkoresha mu rurimi rwacu. Wamama wanataka kusikiza ngo nereke iriya, ntabwo bo bari kumva uko mbaye vuba. Tuseme amen. Tuzamure amaboko duhe Imana icyubahiro. Asifiwe Yesu Kristo. Tuinue mikono yetu tena tumshangilie Bwana. Asifiwe Yesu Kristo. Ya, niyo nilikuwa nasema jambo la kwanza ni kuwa mwaminifu kwa mzee wako ama kwa mke wako. Jambo la pili ni honest, ni kuelezana ule ukweli wa ndani kabisa. Ni kuelezana ule ukweli wa ndani. Watu wengi kwa familia zetu, kuna yale bibi yako atakuambia na mengine atakuficha, ataambia watu wengine wa nje. Iyo umugore adakunda umugabo, agira amakuru amwe azamubwira n'andi azamusiga, akagira izindi nshuti zo hanze azabwira ayo yasize. Na wazee wengine wako hivyo, wakikosa hiyo kitu ya honesty, hari ibyo bataganira mu rugo, akakubwira ngo ibanga ryanje ryo ku mutima sinoribwira umugore, ariko azaribwira umugore w'abandi. Kama kuna kitu ya kutunza familia ya Kikristo ni neno linaitwa honest. Kwa familia ni kuelezana ukweli. Yo mnaona nagino cyane kandi ndiyo mnaona katika familia zetu mambo mengine tu mnaangukia yamefanyika, ngasanga ibintu bimwe byarabaye ntimuzi n'igihe byabaye, kandi mwene so abimaranye igihe yarabiguhishe. Ndabizi ko abagabo benshi ibibazo bafitanye n'abagore babo kuri none ni amakuru bamenye nyuma, bayumviye ahandi, kandi bazi ko abagore babo bayafitemo uruhare. La tatu ni behaviors, nabivuze ni imyitwarire, kuko nta kindi gitera isoni n'umugayo nk'umugore wawe mu muhana iyo ahaye avugwa nabi. Nta kindi gikomeretsa umutima kuruta ibindi bintu byose nko kumva ngo Umugabo wawe aha hanze yabaye indirimbo. Nimba hari ikintu cyanatuma n'umugore yiyahura kumva ko nta gaciro agifite, ni umugabo wirirwa yirukanka aha hanze n'abagore b'abandi n'ubwana bw'ubukobwa. Nimba hari ikintu gikomeretsa umugabo kuruta ubukene n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ni umugore w'ingeso mbi, aragoye. Tabia zetu wacha ziwe kulingana na Kikristo. Hiyo ndiyo familia ya Kikristo. Na watu wengi hapa, kuna nilipokuwa ninasoma hili neno nilifikiria mtu mahali tulikuwa tunaishi Rwanda, walikosana kidogo na dada ya mzee wake. Wakati walikosana na dada ya mzee wake, aliharibu vitu za huyo dada tu. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu walienda kumhoji na kumuuliza kwa nini alifanya jambo hilo. Aratubwira ngo uyu, ahita avuga umugabo we mu izina, aratubwira ngo uyu na nyina inabi bangiriye ngishakwa ruguru, atuzi ko bansigiye inkono se n'inkono ngo ajaburure ahure wenyine,